Watukufu wa Islam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama tunavyofahamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwa lutfi ya hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambapo ameelezea yale ambayo yanafungamana na funga, alitumia upole wa hali ya juu sana. Utaona hata zile aya ambazo zilizokuja katika funga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa upole wa hali ya juu sana. Yote hiyo ni kumkurubisha yule mu'min na yule ambaye ni Muislamu aone kwamba ile funga ni jambo ambalo si zito kwake yeye. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika zile aya tano zinazoelezea funga, alisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kwa hiyo utaona lutfi ya kwanza aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, kwanza kuwalingania wale wenye kufunga kwamba ni waumini, ni Waislamu. Kwa hiyo hii ni upole wa kwanza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika funga hii ambayo tunaifunga, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo hii funga hawaifungi watu wengine isipokuwa ni wale ambao wenye imani. Kwa hiyo hii ni lutfi ya kwanza, ni upole wa kwanza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta lutfi nyingine, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, akaleta upole mwingine. Hii funga mnaoifunga hata watu wa zamani waliweza kufunga. Kwa hiyo msio na mashaka, msio na wasiwasi. Hii funga mnaifunga hata waliotangulia wameweza kufunga funga kama hii, lakini walikuwa wana namna yao ya kufunga kwao. Kwa hiyo hii ni lutfi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutufanya sisi tuweze kuifunga hii funga kwa hali nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta lutfi nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni lutfi nyingine tena kwamba hii funga mnaoifunga lengo lake ni mpate ucha Mungu. Kwa hiyo ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawakurubisha waumini na Waislamu kwa ajili ya kupata manufaa ya takwa. Ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema ayyaman ma'dudat, ni lutfi nyingine. Ayyaman ni mansub, lakini mansubu kwa kukadiria fi'il, sumu ayyaman, kwamba fungeni masiku ambaye ni machache. Ni lutfi hiyo nyingine, ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anawaambia wale waumini wafunge ayyaman ma'dudat, kwa sababu hii ayyam ni mansub kwa kukadiria fi'ili ambayo imeondoshwa. Maanake sumu ayyama ma'dudati, fungeni masiku maalumu, kwamba sio mnafunga labda mwaka mzima, labda miaka miwili. Hapana, ni mwezi mmoja tu, ni siku 29 au siku 30. Kwa hiyo hii ni lutfi nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea sisi waumini na Waislamu. Kwa hiyo akasema ayyama ma'dudat. Hii ni lutfi, yani ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutumiza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema faman kana minkum maridan, akaendelea kutaja lutfi, yani upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atakuwa yeye ni mgonjwa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Hii ni lutfi nyingine kwamba ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba kila mtu anafunga. Yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au atakuwa katika safari, safari ambayo ya kupunguza swala. Sio kila safari, ni safari ile ya kupunguza, kwamba unaweza ukapunguza ukafika katika ile masafa ya kupunguza swala. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kwamba hesabu yake au hesabu yake ni siku nyingine atakuja kulipa siku hiyo. Kwa hiyo hii yote ni lutfi, ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hao wenye kufunga hii funga, kwamba wewe ukiwa ni mgonjwa, ukiwa wewe ni msafiri, hautakiwi kufunga. Hii ni lutfi, ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitutaka kwamba tuwe watulivu katika funga yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuelezea ile lutfi yake katika hizi aya za funga, wa 'ala alladhina yutiquna. Manake hapa wa 'ala alladhina kwa kukadiria la, wa 'ala alladhina la yutiquna. Hapo wafasiri wa Qur'ani wamefasiria, wamekadiria la wa 'ala alladhina yutiquna. Aya inasema hivyo, wa 'ala alladhina yutiquna, manake inakadiriwa hapo wa 'ala alladhina la yutiquna fidyatu ta'ami miskin, fidyatu ta'amu miskin, wale ambao la yutiquna, hawaiwezi hiyo funga, hawawezi kufunga. Basi hiyo ni lutfi nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe huwezi kufunga, basi anakuambia Allah fidyatun ta'amu miskin, ni kutoa fidia kwa kuwalisha maskini. Hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha ile lutfi, upole wake, namna ya kuiendea hii funga. Kwa hiyo utaona katika kila aya ambayo inaelezea funga katika zile aya tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kipengele ukikichunguza kwa makini utaona kwamba ni ule lutfi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwamba anatufanyia upole kwamba hii funga iwe nzuri, usiione ni nzito, uione kwamba ni funga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anamaanisha katika hizi aya ambazo zimeshuka kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea, waman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Yote hii ni lutfi. Wa antasumu, hapa kuna kuvunja masdari. Wa antasumu maana yake siyamukum khairun lakum, yani funga yenu ni bora kwenu nyinyi. Yani kwamba yule mtu ambaye yuko safarini au ni mgonjwa, yule ambaye yuko safarini pengine akaona kwamba mimi na uwezo wa kufunga pamoja kwamba niko katika safari, basi Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu ay siyamukum khairun lakum, funga yenu ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua hilo jambo la kufunga kwamba ni jambo bora. Kwa hiyo hii ni lutfu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika masala ya funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuelezea zile lutfu, yani ule upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi mtukufu ndani yake imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo ni lutfu nyingine, ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingine, akituelezea kwamba fahamuni jamani, mwezi huu wa Ramadhani Qur'ani imeteremshwa. Kwa hiyo mfahamu, ni lutfi, ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila aya utakayoisoma utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea lutfi, lutfi, yani upole upole, yani anawaelezea kwa hali ya utaratibu wa hali ya juu sana. Yani anawabembeleza waumini na Waislamu namna ya kuiendea hii funga. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu. Unaona lutfi hiyo. Faman kana minkum maridan, akiwa yule ambaye ni mgonjwa, au ala safarin, au akiwa katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakupendeleeni wepesi, lutfi hiyo. Wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu hawapendelei nyinyi uzito katika funga yenu. Kwa hiyo yote haya ukiyakusanya utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hii funga yetu kwa upole wa hali ya juu sana. Mpaka akaendelea akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyam arrafathu ila nisaikum wa halu majarra. Kwa hiyo muda umetuishia, lakini tungeweza kueleza Namna ya lutfi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na jambo hili la funga. Kwa hiyo muda ni mchache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.